الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 20 mwezi wa Safar mwaka 1440, katika darsa ya kitabu At-Ta'liqat al-Awwaliyya للبادئين في دراسة الآجرومية لشيخنا أبي عبد الله أحمد بن ثابت الوصابي حفظه الله تعالى. Tulikuwa tuendelea katika vikao kadhaa vilivyopita babu maarifati alamat al-i'rab, na leo insha Allah taala tutaizungumzia alama ya mwisho katika alamat al-i'rab. Tulianza na dhamma ikiwa ni ya kwanza, kisha tukaja tulianza na ar-rafa' ikiwa ni ya kwanza, tukaja an-nasb, kisha tukasoma al-khafd na tumalizia na al-jazm. Hizi ni alama ngapi? Nne. Qala rahimahullah ta'ala: وللجزم علامتان، السكون والحذف. وللجزم علامتان، السكون والحذف. قال في التعليقات: أي يستدل على جزم الكلمة بواحدة من علامتين. وعلامة moja katika alama hizi mbili humfahamisha anayeona lile neno kuwa ni majzum. Alula, alama ya kwanza, as-sukun wa huwa al-asl, ni sukun ambayo ndiyo asli. Wa thaniya al-hadhfu wa huwa naibun anhu, na alama ya pili ni hadhf, na hadhf huja kwa niaba ya sukun. Na hadhf maana yake ni kuwa kile kitu kilikuwepo kisha kikaondolewa, kikafutwa, ndiyo hadhf. Qala rahimahullah: fa amma as-sukun fayakunu alamatan liljazmi في الفعل المضارع الصحيح الآخر. فأما السكون فيكون علامة للجزم في الفعل المضارع الصحيح الآخر، أي يعرف جزم الفعل المضارع الصحيح الآخر بوجود السكون في آخره. Hujulikana jazmu ya fi'l mudari' ambayo ameita as-sahih al-akhiri kwa kupatikana sukun mwisho wake. Nini maana ya sahihul akhir? Qala wa ma'na Kaunihi sahih al-akhir, na maana ya kuwa ile kalima ni sahih al-akhir, annahu laysa muntahiyan biharfin min hurufi al-illati ath-thalatha, ni kuwa kalima kama ile haijaishia na herufi mojawapo katika hizi herufi zinazojulikana kama huruf al-illa tatu. Ni herufi gani hizi zinazojulikana kama hurufu al-illa? Qala wa hiya, nazo ni kama zifuatazo: al-alifu wal-wawu wal-ya. Al-alif wal-wawu wal-ya. Ni zipi hurufu al-illa? Al-alif wal-wawu wal-ya. Hizi ni herufi ngapi? Tatu. Kwa hivyo ikiwa kalima itaambiwa kuwa hii ni sahihul akhiri, ni kuwa kalima kama ile ina herufi zote kasoro hizi herufi ngapi? Tatu. Ikiwepo moja katika hizi herufi tatu, haiingii ile kalima katika sahih al-akhir. Na kuna watu hutamka sahihul akhar ambao ni makosa. Sawa sawa ni sahihul akhir, yani mwisho wake, na akhar ni badala, yani badala ya hii ni hii. Sawa. Jaa fulan wa akhar, ama na mwingine ndio akhar. Lakini tukisema al-akhir na yake ni pale mwisho. Kwa hapa tunaona kuwa kalima ikiwa haikuishia na mojawapo katika herufi hizi tatu, zipi hizo? Al-alif wal-waw wal-ya. Zikikosekana hizi herufi tatu mwisho wa kalima, ile kalima itaitwa ni sahih al-akhir. Yaitwaje? Sahihul akhir. Sawa. Tayeb. Kaqaulika, kisha akatupa mfano, lam yatalaab Muhammadun bisalatihi. Fayatalaab fi'lun mudari'un majzumun bilam وعلامة جزمه السكون الظاهر على آخره. يتلاعب, litizame hili neno, mwanzo ni fi'il gani? Naam, mudari'. Na sisi tumeona hapa, fa amma as-sukunu fayakunu alamatan liljazmi fi al-fi'l al-mudari'. Kwa hivyo kitu cha kwanza tunachokitizama ni kuwa iwe ni fi'il mudari'. Kitu cha pili as-sahih al-akhir. Je, hii ni sahih al-akhir au la? Bal ni sahih al-akhir. Tumejua vipi? Tumetizama moja katika herufi tatu hatukuziona pale mwisho. Ya kwanza na alif, tumeona alif hapo. Tayib, ya pili wao, kuna wao hapo? Kuna. Ya tatu kuna ya hapo? Kuna, sio? Kwa hiyo kwa kuwa hizi tatu hazipo hapa, tukaangalia herufi ya mwisho tukaona nini? Ni ba. Tukaita hii kalima kuwa ni sahih al-akhir, na kwa kuwa ni sahih al-akhir itakuwa ni majzumun bimadha? Bisukun. Vile vile itabakia katika asli. Kwa hivyo ni fi'lun mudari'un majzumun bilam wa alamatu jazmihi السكون الظاهر على آخره لأنه، نعم هنا لأنه صحيح الآخر. Imeeleweka? قال رحمه الله: وأما الحذف فيكون علامة للجزم في الفعل المضارع المعتل الآخر وفي الأفعال الخمسة التي رفعها بثبات النون. Kwa hivyo hadhf tukiangalia kwa makini kabla ya kuisoma iko katika sehemu ngapi? Ni alama. Hadhf ni alama ya jazm katika sehemu ngapi? Sehemu mbili. Ya kwanza الفعل المضارع المعتل الآخر. Ya pili, naam, في الأفعال الخمسة التي رفعها بثبات النون. طيب، قال وأما الحذف فيكون علامة للجزم في الفعل المضارع المعتل الآخر. قال في التعليقات: أي يعرف جزم الفعل المضارع المعتل الآخر بحذف حرف العلة نيابة عن السكون. Ikiwa sahihu al-akhiri ni kalima ambayo mwisho wake hamna mojawapo katika herufi ngapi? Tatu. Ya kwanza al-alif, ya pili alwaw, na ya tatu alya. Ikiwa hii ni sahihu al-akhir, al-mu'tal al-akhir itakuwa ni kinyume chake, bimaana ni kalima ambayo mwisho wake huishia na mojawapo katika hizi herufi ngapi? Tatu. Ya kwanza al-alif, ya pili alwaw, na ya tatu ni alya. Mojawapo katika hizi tatu. Ikiishia mwisho wa kalima, tofahamu kuwa hii kalima yaitwa nini? Al-mu'tallu al-akhiri, kinyume na sahihu al-akhiri. قال يعرف جزم الفعل المضارع المعتل الآخر بحذف حرف العلة نيابة عن السكون. Kwa hivyo hujulikana vipi ile harfu al-illa iliyoko mwisho, na hurufu al-illa ni ngapi? Tatu. Mojawapo katika zile tatu huondolewa katika ile kalima. Ikiondolewa maana yake hapa kuna nini? Kuna jazm, kwa sababu kule kuondolewa kwake huja niabatan ani sukun. Kaqaulika fi yakhsha, neno yakhsha mwisho wake nini? Ham alif. Wayad'u mwisho wake nini? Waw. Wayarmi mwisho wake nini? Ya. Mko na mimi mpaka hapa? Tukizitia kwenye sentensi ili kila kalima katika hizi kalima tulizozitaja iwe ni majzuma. Lam yakhsha Muhammadun aduwahu ولم يدعو بكر إلى الباطل ولم يرمي عمرو غيره بالبهتان. فكل من يخشى. Sasa yakhsha hii kuna alif mwisho, imekatwa sio? Wayad'u kuna wao mwisho imekatwa. Wayarmi kuna ya mwisho imekatwa. Zote hizi ni fi'lun mudari'un majzumun bilam, ni fi'l mudari'un majzumun bilam, wa alamatu jazmihi hadhfu harfi al-illa niyabatan 'ani sukun. Nafikiri muona iko wazi, sio? Kuna haja kweli ya kufasiriwa haya maneno? Alhamdulillah. Walmahdhufu min al-awwali al-alif, katika yakhsha iliyokuwa mahdhufu pale nini? Ni alif. Kaifa arafna, tumejuaje ni alif? Kwa mfano imekuja sentence, tujuaje ni alif? Qala wal fathatu qablaha dalilun alaiha, ile fatha ile ambayo huwa kabla ya alif ni dalili ya kuonyesha kuwa iliyoko mbele yake nini? Ni alif, sababu alif yaenda na nini? Na fatha. Wa min athani alwaw, na katika neno la pili yad'u iliondolewa pale nini?
Ni wao. Tumejuaje? Wadhammatu qablaha dalilun alaiha. Antum ma'i? Muona raha hii? Twende sahari, sio? Kisha mtu aje kuangalia hivyo, kufungulia macho kama lumbo ya kwamba mimi sielewi mambo sahali kama kula, mbona kula keki waelewa? Kuna wengine hula keki yaelewa vizuri sana, tena atakwambia ni aina gani ile keki. Hata biskuti pia kionja tu hivi kwambia hii ni HB, unjuaje? He wallah bwana ni HB. Hazijua hizo, sio? Lakini masomo kuna wengine wafanya magumu, hakuna ugumu hapa. Tumalizie wa min athalith alya. Kif arafna, tumejuaje katika yarmi kuwa ni ya imekosekana, imeondolewa pale? Walkasratu qablaha dalilun alaiha. Antum ma'i? Tushamalizana. Qala rahimahullah wa fil af'ali al-khamsati allati raf'uha bithabati an-nun. Nani atatutajia al-af'al al-khamsa kama mfano? Nani atatutajia? Simoni Aba Mus'ab. Naam. Naam. طيب. نعم. تفضل. Yaktubani, taktubani. Yaktubuna, taktubuna, taktubina. Huu ni mfano wal af'al al-khamsa. قال في التعليقات أي يعرف الجزم في الفعل أو عفوا في الأفعال الخمسة بحذف النون نيابة عن السكون. Tunajua kuwa al-af'al al-khamsa mwisho wake kuna nini? Kuna nunu wakati wa rafa. Lakini katika hali kama hii itakuwa ni mahdhuf. Kaqaulika al-Muhammadani lam yamna'a zakata al-mali. Aslan ilikuwa hiyo nini? Yamna'a ni, sio? Ikiwa ni marfu' ya wanamna'ani, yamna'ani, lakini kwa kuwa imekuja katika hali ya jazm ikawa mahdhuf. Wazaiduna lam yuhmilu auladahum wa anti ya Zainabu lam tuqassiri fi ta'ati walidayki. Lam tuqassir, sasa aslan kwa rafa kwa nini? Tuqassirina, lakini kwa kuwa imekuja lam ikawa tuqassiri. فالفعل في هذه الأمثلة مجزوم بلم، كلا فعل katika mifano haya iliyokuja hapa ni majzumun bilam, wa alamatu jazmihi hadhfu an-nun niyabatan عن السكون لأنه من الأفعال الخمسة، والألف أو الواو أو الياء ضمير متصل مبني على السكون في محل رفع فاعل. Na hii yajulikana hii, ha? Katika yaf'aluna ile wao ni fa'il, taf'aluna ile wao ni fa'il, taf'alani wa yaf'alani ile alif itakuwa nini? Ni fa'il. Na katika taf'alina itakuwa ile ya nini? Ni fa'il, wa hakadha. Kwa hivyo hizi amthila alkhamsa au alaf'al alkhamsa ambazo rafi yake ni kwa kuthubutu ile nun, ikija katika hali ya jazm alama yake itakuwa nini? Hadhf nun. Nani atatukumbusha pahala pengine ambapo hadhf nun huwa ni alama? Naam. Fungua fungua. Nataka mtu aseme tu mara moja. La, hii hadhf nun hii huwa ni alama ya kitu kingine katika hizi alamati al-i'rab. Naam. Alamat an-nasb, alamatu an-nasb pia yaja hadhf an-nun. Si tulisema kuwa wa hadhf an-nun yakunu alamatan lin-nasbi fi al-af'al al-khamsa allati raf'uha bi thabat an-nun pia. طيب, tutajuaje tofauti? Tutajuaje kuwa hapa hadhf an-nun Ni kwa sababu ni mansub, na hapa hadhfu nun ni kwa sababu ni majzum. Nani ajua utajuaje tofauti? Naam, ikhtilaf alawamil. Jazakallahu khairan. Alawamil ad-dakhila, utaangalia ile amil iliyoingia pale. Ikiwa ni amilu nasb itakuwa ni mansub wa alamatu nasbihi hadhf an-nun. Ikiwa ni alama au ikiwa ni amil min awamil aljazm kama lam, utasema nini? Ni majzum wa alamatu jazmihi hadhf an-nun. Isiwatatize hii, sawa. Na kufikia hapa, walillahi alhamdu wal minna, itakuwa tumefikia mwisho wa kufahamu zile alamat al-i'rab. Kesho biidhnillahi ta'ala sitasomesha. Kesho tutaulizana maswali kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia, hizi alamat al-i'rab kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofikia. Kwa hivyo naomba mpitie makini kabla ya kwenda kwenye faslun al-mu'rabatu qismani, ambayo itakuwa ni kama mfano wa nini? Ni kama mfano wa summary, kama wanavyosema summary yale yaliyopita. Lakini hiyo summary kabla ya kuisoma, kwa kifupi hiyo, kabla ya kuisoma nataka mwanzo tuanze sisi tukumbushane kesho insha Allah taala, kisha darsa inafuata ndio tutaisoma tena hiyo summary, iwe baada ya sisi kuwa tushashika huku, tuendelee huku mbele kote tukumalize haraka, itakuwa kwa fahamika, yani kwa ufupi murajaa wenu wa kesho utawasaidia kuanzia hapo faslun, kama itakuwa mfanya nini? Almu'rabat qismani, qismun yu'rab bil harakat wa qismun yu'rab bil huruf. Kisha falladhi yu'rab bil harakat arba'atu ashya, itakusaidishia yale yote yaliyopita huko nyuma. Amekufanyia sala al-Imam al-Ajurrum, lakini na sisi pia tujibidishe insha Allah taala. Sawa jamani, Allah يعينكم ويسهل أمركم. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.